Jina langu naitwa Eva Raphael, ni meneja wa mkoa wa kodi Ilala. Mwezi huu wa Desemba, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Kamishna Yusuf Mwenda ameutangaza kuwa ni mwezi wa shukrani kwa mlipa kodi. Na sisi kama wadau au wa mkoa wa Ilala wa kikodi tumetumia nafasi hii kwa ajili ya kuwatembelea walipa kodi wetu na kuwapa shukrani kwa sababu tumekuwa nao kwa kipindi chote wakilipa kodi zao kwa hiari na kwa wakati kabisa, lakini tumekuwa na mashirikiano mazuri katika kazi zetu. Kwa hiyo leo tumepata nafasi ya kuja kutembelea kwa Asad Associates ambao ni wadau muhimu katika kazi zetu. Asad Associates wamekuwa wakitusaidia pia katika kazi ya kutoa elimu, kazi ya kucommunicate na walipa kodi ambao ni wateja wao. Tunapokuwa na message yoyote ambayo tunatakiwa kuifikisha kwa wadau wao, wanaichukua na kuishare kwa wateja wao ambao ni wana wateja zaidi ya 900. Kwa maana hiyo tumekuja kusema asante kwa Asad Associates kwa ajili ya ushirikiano waliotuonyesha, lakini pia tumekuja kuwasikiliza changamoto zao, kusikiliza maoni na ushauri, na wametushauri mengi kwa kweli. Na tunategemea tutakapoanza mwaka ujao 2025 tutakuwa na ratiba ambayo ni nzuri na mwaka wetu utakuwa ni mzuri tukifanya kazi kwa karibu na wadau wetu ambao mmojawapo ni Asad Associates. Kwa hiyo tumekuja kusema asante, na pia tunapoenda kuanza 2025 tunaomba ushirikiano tena tukasafiri vizuri kwa 2025 na kutimiza majukumu yetu kama ambavyo serikali inatutaka tufanye.
Mimi naitwa Bwana Sajjad Jusab, ni the chairman of the auditing firm yetu na one of the founder members. Okay, 40, 42, 43 years back. Right. Sasa I was discussing with Mama Eva here that the cooperation what we are getting from TRA is very good at the moment. What I would say that they are listening to our grievances and taking the actions. In fact, like what the Her Excellency President Samia said that you have to sit down with the taxpayers and see that what are their obstacles, how can they pay the taxes fairly, give them time, listen to them, and which the TRA at the moment is really working on it. So we are really thankful to you.
Mimi naitwa Siegfried Kuite, ni CEO wa Victory Financial Services. Sisi ni stock broker. Kwa kweli kwa leo nashukuru sana kutembelewa na maafisa wa TRA hapa ofisini kwangu, na pamoja na zawadi ambazo wamenipa, lakini kikubwa nimepata fursa na mimi ya kusema machache, kutoa changamoto na kutoa ushauri kwenye baadhi ya maboresho ya sehemu ambazo sisi labda tunaona yanatukwamisha. Ninapenda kusema kwamba ni utaratibu mzuri sana huu wa kututembelea, kutu recognize na kwamba kushiriki, kutuonyesha kwamba sisi tumetoa mchango katika makusanyo ya kodi, lakini kikubwa zaidi napata kupata nafasi ya sisi pia kuzungumza na sisi na kutujua sisi masuala yetu ya kodi yanaendaje, labda kuna sehemu ambapo tunataka yaboreshwe. Ni kitu kizuri sana kinachofanywa na TRA na naomba muendelee kufanya hivi, muendelee kushirikiana na sisi, kuongea na sisi, kututembelea kama hivi mmekuja ofisini kwangu. Nimefurahi sana, asanteni sana.
Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.